Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amesema kuwa serikali ya Rais William Ruto inawatenganisha Wakenya kwa misingi ya kidini na pia ya kikabila, akisema kuwa serikali ya Rais William Ruto inawateua wafanyikazi kutoka jamii mbili pekee.
Kila siku ukisoma Kenya gazeti, kila wiki imejaa na watu ambaye wameajiriwa mpya, madirectors, machairman, parastatals, chief executives, na utaona kabila moja hapa ndio mpaka wawe huku ndani, mpaka wawe huku ndani. Kabila zingine hakuko huko pale. Mnasema sababu nyinyi mko na shares ati mlipiga kura pande ile. Wale ambao hawakupiga kura si wanatoa ushuru? Mtoa ushuru. Mpaka wewe kama wewe ni kiongozi utambue dini zote, na hakuna dini ambayo unaweza kusema ni ya juu zaidi kushinda zingine. Dini yote ni sawa. Unawake dini zote zinaongea juu ya Mwenyezi Mungu.
Odinga na vinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wakikutana na viongozi wa jamii ya Kiislamu, wote wameshikilia kauli kuwa kamwe hawatakubali mambo ya uhusiano wa jinsia moja nchini.
Unaenda kwa mahakama kama unasema ya kwamba wewe umedhulumiwa na serikali, ili mahakama ikusaidie wewe, lakini sio jukumu ya mahakama kutengeneza sheria.
Mimi nilimsikiliza Rais Museveni, nikamuona kwa YouTube. Aliulizwa maswali na akajibu direct. Kama wewe ni kiongozi wa nchi, wakati unafika mpaka uonyeshe msimamo. Na ndio sasa tuko hapa sisi wenyewe tuonyeshe msimamo wetu. Msimamo wetu ni msimamo wa katiba 2010.
Mimi nataka tu kuhakikishia katiba Article 45, ukiwa na nafasi uende uangalie. Hiyo ndio ina protect au kukinga familia.
Viongozi hao wakiendelea na shinikizo lao kwa serikali kushusha gharama ya maisha, wakiongeza kuwa walishinda uchaguzi mkuu, wakipinga mchakato unaoendelea wa kuwasaka makamishena wapya wa IEBC.
Sasa mimi nataka kuambia nyinyi kwamba yale ambayo iko katika hii whistleblower ndio vile vile iko katika ile wataalamu ambao walitoka Amerika, ni hiyo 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 hiyo. Hiyo saba ikifunguliwa, hii ndio kweli ndani yake, ya kwamba mpinzani yangu Bwana Ruto alipata kura 5,900,000. Mimi nilipata 8,100,000.
Nchi yetu imekosa mwelekeo tangu tunyang'anywe haki yetu na koti ikose kukosoa wenye kutunyang'anya haki. Wakenya wanaendelea kunyanyaswa.
Dola yako moja inakupa shilingi ngapi? 136. Inaendelea na kila ikipanda, maana yake ni kwamba wale wanaotaka kufanya industrialization, manufacturing in our country, kwa sababu lazima waangize raw materials mengine kutoka nje, inamaanisha kwamba bei ya bidhaa inazidi kwenda juu tena kwa kasi sana.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.